Stephen Kalonzo Musyoka, nimeona unajitetea sana. Sisi ndiyo tunafaa kukutetea. Ile ukora ambayo inataka kuletwa, mimi ningependa kusema hivi, kuanzia hapa Mlolongo, Kenya mzima, kila mahali, tumesema Stephen Kalonzo Musyoka lazima Deputy President of the Republic of Kenya. Hata Mheshimiwa Kalonzo, ukiona wapinzani watu wanaanza kukutajataja, kukutetea, hiyo ni kwa sababu wameona hawa watu wanakureduce wewe kwa student wa shule, hata wakufanyia wewe interview, wewe ndio unafaa kufanyia wao interview, si wao wakufanyia wewe interview. Wewe kuwa vice president wa Mheshimiwa marehemu Mwai Kibaki. Gavana Wavinya amesema umekuwa running mate wa Raila mara mbili. Ni interview gani hiyo ambayo wanataka kufanyia ambayo wewe una experience? Kwa hivyo sisi tunataka heshima kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Yeye amekuwa peacemaker, amefanyia taifa la Kenya mambo mingi sana. Kwa hivyo tunahitaji heshima kwa kiongozi wetu, na wacha niwaambie, mkitaka Raila asikuwe president, jaribuni kunyima Kalonzo nafasi ya deputy president. Hizo blackmail zenu mumalize huko huko kwa bedroom yenu, muache kumwaga mambo ya bedroom ya Azimio kila mahali. Ndio mnajiletea aibu nyinyi wenyewe, mnafanya wapinzani wa Kalonzo, wapinzani wetu wanaingilia katikati. Kwa hivyo sisi tunataka heshima. Hizo interview Raila maliza leo, useme leo usiku Kalonzo ni next deputy president of the Republic of Kenya. Hatutaki story nyingine.